Mstari wa kwanza mpaka wa pili na kuendelea.
Nitasoma Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na pili imeandikwa.
Asante.
Nalimngoja Bwana kwa zaburi,
Nalimngojea Bwana kwa zaburi, naye akaniinamia,
akaniinamia, akasikia kilio changu,
akasikia kilio changu,
akanipandisha toka shimo la uharibifu,
akanipandisha kutoka katika shimo la uharibifu. Ujumbe wangu wa leo unaitwa kukombolewa kutoka katika shimo la uharibifu. Endelea pale mbele.
Toka udongo wa utelezi,
Akasema kutoka katika udongo wa utelezi,
akaisimamisha miguu yangu mwambani,
na miguu yangu akaisimamisha juu ya mwamba,
akaziimarisha hatua zangu.
na hatua zangu akaziimarisha. Sema amina.
Amina.
Unaposikia kumngoja Bwana kwa saburi, maana yake kwa uvumilivu. Saburi maana yake ni uvumilivu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili shimo la uharibifu linaloongelewa ni shimo la uharibifu, ni tofauti na mashimo uliyoyazoea.
Ndiyo,
Lipo shimo la taka ambalo shimo hilo kazi yake linatunza matakataka.
ndiyo,
Maana yake kila shimo linabadilika jina kutokana na kazi yake.
ndiyo,
Shimo lile lile wakifukia wanasema ni kaburi, lakini shimo linalotajwa hapa linatajwa shimo la uharibifu.
ndiyo,
Shimo hili la uharibifu kazi yake ni kuharibu, linaharibu maisha ya watu, limewekewa utelezi. Yaani wakisha kuchukua wakakuweka kwenye shimo la uharibifu, ukitaka kutoka unateleza, unarudi tena.
ndiyo, ndiyo.
Wangapi wamenielewa?
Amina Baba.
Hilo shimo la uharibifu linaweza likawa kidogo sana, lakini shimo hilo lina kazi kubwa.
Ndiyo,
Mtu anachukua kanyayo ka mguu wako tu, alafu anakachukua anakafukia sehemu, anapanda mti pale, anasema mti huu ukiota uugue.
ndiyo,
Hilo linaitwa ni shimo la uharibifu.
ndiyo, ndiyo,
Anachukua nguo yako labda ya ndani, anafukia sehemu, alafu anaweka jiwe, anasema naweka jiwe kumkandamiza kwenye tumbo lake aendelee kuteseka kiasi hiki. Hilo linaitwa ni shimo la uharibifu.
ndiyo.
Anaweza akachukua nguo yako ya ndani akaiweka kwenye shimo, akaimwagia damu, akasema ukiingia mwezini uingie mfululizo bila kurudi. Hilo linaitwa ni shimo la uharibifu.
Sawa Baba.
Maana yake shimo hilo limechimbwa, alafu mtu akanuizia akasema anataka uugue nini? Nisikilize, shimoni haupelekwi kimwili.
Ndiyo,
Yaani unatembea barabarani kama kawaida, unakaa nyumbani kwako kama kawaida, lakini nafsi yako iko kwenye shimo, wameshika.
ndiyo. Sawa Baba. Ndiyo.
Niseme nisiseme?
Sema Baba.
Kwani yule mtu unayesikia amewekwa kwenye chupa, amewekwa wekwaje?
Ndiyo,
Mtu ambaye yuko kwenye shimo la uharibifu, hata yeye mwenyewe hawezi akakumbuka anafanya nini.
ndiyo,
Ile shimo la uharibifu haijalishi ni pana kiasi gani, hata kama lingekuwa kama ngumi, mtu anataka usumbuliwe miguu kuwaka moto, anachojua yeye ni kukamata jina lako wapi? Kwenye shimo la uharibifu. Anaongea anachokitaka yeye, anakuhamisha mtaa. Anaweza akasema sitaki ukae Geita, uwe ni mtu wa kutangatanga. Anaweza akakuhamisha ukaenda moja kwa moja ukakaa maeneo hayo, au akakuachia uishi kwako, lakini akawa amekushikilia. Kwa mfano, kuna mtu hata akitoka kazini haendi nyumbani.
ndiyo.
Kuna sehemu anaitwa, nataka akitoka kazini, akitoka wapi, aje hapa, aje hapa, aje hapa, na unaenda wewe. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo 2:7 anasema mtu akawa nafsi hai. Mtu sio hili ni mwili unayoliona, mtu ni nafsi. Ndio maana unasikia mtu anamwambiaje, mwili wangu unauma. Anayelalamika ni nani?
Ni huyo mtu.
Huyo anayesema mwili wake, yule anayesema mwili wangu unauma, huyo ndio mwenye mwili ambaye ndio nafsi. Ikishikwa hiyo, mtu anaweza akakwamisha Geita. Ndio maana unaweza ukafungua biashara usiuze. Unaweza ukafungua biashara ukawa unagombana na wateja, kumbe unagombanishwa. Unaweza ukajenga nyumba jirani yako ukawa unagombana na majirani zako mwanzo mwisho, usichote maji, sitaki maji yenu, si ugomvi mwanzo mwisho. Hawataki ujenge pale, na ukijitahidi unaenda, ikifika tu kwenye linta uendi, wameshika.
Ndiyo,
Ili uende lazima ujue kwamba ni wapi ambapo umeshikwa. Ili uende lazima ujue wapi penye matatizo. Ukijua chanzo cha tatizo.
Utapata suluhisho haraka.
Sawa baba.
Hauwezi ukapata suluhisho la maisha kama hujapata chanzo cha tatizo lako. Ukijua chanzo cha tatizo na dawa kupatikana ni rahisi.
Amina.
Shimo la uharibifu, hiyo ndiyo ambayo leo naliongelea, hiyo ndiyo ambayo nafichua siri zake.
Amina.
Maana hiyo likishika nafsi ya mtu, nikuhakikishie ni kwamba huwezi ukaenda popote. Maisha ya wengi yalishabonyezwa na hilo shimo la uharibifu. Kila ukitaka kuinuka anabonyeza.